Mambo haya sita ambayo yako kwenye kumbukumbu sasa za kikao rasmi ambacho kilifanyika na waziri na wadau niliowataja, ni pamoja na mamlaka ya uteuzi wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ambayo kwa katiba ya sasa ilivyo wanateuliwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo ikaelekezwa kwamba hawa wanatakiwa wateuliwe na mkutano mkuu wa wanachama. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ukisoma katiba ya sasa, nafasi yake na jinsi anavyopatikana haiko wazi. Kwa hivyo hili ni moja ya mambo ambayo yalielekezwa kwamba yakafanyiwe kazi. La tatu ilikuwa ni malengo ya Simba Sports Club kutakiwa yaelezwe wazi kwenye katiba ya Simba. La nne ni mkutano mkuu na namna ya kupata quorum, nani atahudhuria, kwa sababu Simba inakwenda inakuwa. Ikifika siku tuna wanachama 100,000, 200,000, ukumbi utakuwa ni upi? Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kutafuta namna ambayo pengine itakuwa bora zaidi hata miaka 20 30 ijayo ya kufanya mikutano yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne ambalo kupitia kikao kile cha Mheshimiwa Waziri lilitakiwa lifanyiwe kazi. La tano ilikuwa ni kuangalia kama bado kuna haja ya kuwa na hiki chombo tunachokiita Simba Sports Club Holding Company Limited, ambayo ndio kampuni inayoshikilia hisa za Simba. Kwa hiyo tulitakiwa pia kuangalia, je, kuna haja ya kuendelea kuwa na hicho chombo? Jambo la sita na la mwisho ilikuwa ni ndani ya ile kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited kuna hisa 99, asilimia 99 zinashikiliwa na bodi ya wadhamini, lakini kuna asilimia 1 ambayo inashikiliwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ilikuwa kwamba hii asilimia 1 katiba iseme kwamba huyu mwenyekiti hii si yake, hawezi kuiuza, hawezi kuihamisha, na kwamba anaishikilia tu kama mdhamini ili kui safeguard isije ikatokea siku moja mdhamini mwingine akaja akaona kama ile ni ya kwake au familia yake ikaja kuona kwamba ile asilimia 1 ni ya kwake.